Mfalme wa muziki wa Bongo Flava King Kiba Alikiba hii leo amefikisha wafuatiliaji yani subscriber milioni 1 katika mtandao wa YouTube, na hii inamfanya kuwa msanii wa 7 kwa nchini Tanzania kufikisha subscriber hao katika mtandao huo wa YouTube. Kumbuka listi inaongozwa na Diamond Platnumz ambaye yeye ana subscriber milioni 5, huku Rayvanny akifuatia akiwa na subscriber milioni 2,990,000. Harmonize ana milioni 2 pia lakini 670,000, wakati Mbosso akiwa na milioni 1,690,000. Zuchu ana milioni 1,430,000 na Lavalava ana milioni 1.1. Na kadri siku zinavyokwenda subscriber hao huwa wanapanda, kwa hiyo usishangae wakawa wanaongezeka kila baada ya muda. Kwa hiyo Alikiba yeye amefikisha hii leo subscriber milioni 1 siku ya leo ya Alhamisi, ambapo alitarajiwa kuachia video yake ya Jira, lakini ameahirisha kutoa video hiyo. Kama unavyofahamu kuna msiba wa mtoto wa Masudi Kipanya ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa wa Alikiba ambaye ametutoka siku ya jana. Kwa hiyo Alikiba alitangaza katika Twitter kwamba ameahirisha kutoa video hiyo ya Jiras. Kwa ndio hivyo, kama nilivyokuambia, amefikisha hii leo milioni 1. Na utakuwa unashangaa pengine inakuwaje Alikiba amefikisha hii leo wakati wasanii wengine wachanga ambao wamemkuta katika game wamefikisha milioni 1 muda mrefu. Kama unavyofahamu Alikiba kuna kipindi aliacha kuweka nyimbo katika YouTube yake channel ya Alikiba, akawa anaweka katika YouTube ya King Music. Hiyo ni kutokana na kile ambacho yeye mwenyewe alikuwa anadai kwamba huenda kuna watu wanaichezea akaunti yake ya YouTube. Ukizingatia kuna kipindi alikuwa Alikiba akiweka nyimbo basi mara viewers wanagoma kupanda, mara kunatokea muingiliano hapa na pale. Kwa Alikiba aliacha kutoka kipindi hiko kuweka nyimbo katika akaunti hiyo ya YouTube ya official Alikiba, akawa anaweka katika akaunti ya official ya King Music. Hivi karibuni aliweza kuifufua tena akaunti ya official Alikiba, akawa anaweka nyimbo zake humo katika kipindi cha hivi karibuni, na ndivyo watu wakaweza kukumbuka na kuweza kusubscribe katika channel hiyo, na hatimaye leo wameweza kufikisha subscriber hao milioni 1. Bila shaka ni akaunti ambayo itaendelea kufanya vizuri ukizingatia watu wanaisubiri kwa hamu nyimbo yake ya Jiras ambao ataitoa siku ya kesho kwa mujibu wake mwenyewe Alikiba, kutokana na kile ambacho kinaendelea katika nchi ya Tanzania ya kumpoteza huyo mtoto wa Masudi Kipanya ambao kipenzi cha wasanii wengi alikuwa, ambaye alikuwa ni kipenzi cha wasanii wengi wa nchini Tanzania. Yote kwa yote tuseme kwamba Allah amweke mahali pema peponi Malcolm, na awape uvumilivu na amani kwa familia ya Masudi Kipanya. Una mtazamo gani kwa hili ambalo linaendelea hivi sasa kwa Alikiba kufikisha subscriber hao milioni 1 katika mtandao wake wa YouTube channel? Comment hapo chini na subscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.